Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa klabu hii, ni kutokana na presha kuwa kubwa kutokana na matokeo ambayo klabu ya soka ya Simba Sports Club wanayapata kwa sasa wanapokuwa uwanjani, ambapo tumeshuhudia Simba siku ya jana wameweza kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo tumeshuhudia mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutoa sare ya goli 2-2, ambapo Simba tunaona katika mchezo huu waliweza kuutawala, lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine matokeo ndio kama hayo, Simba wameweza kuyapata ya sare ya goli 2-2, lakini pressure imekuwa ni kubwa kwa uongozi wa klabu ya soka Simba na mashabiki kuhusiana na jinsi ambavyo timu inacheza. Ukiangalia Simba ndiyo klabu ambayo imefanya usajili mkubwa kuliko klabu yoyote ile hapa Afrika Mashariki, lakini tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa mashabiki wanaona kwamba timu hiyo haichezi vizuri, timu inakosa muunganiko, timu inakosa ile spirit ya wachezaji kupambana wanapokuwa uwanjani, ama sometimes kocha anakosea kukipanga kikosi. Kwa hiyo tunaona presha kwa sasa imekuwa ikimuandama kocha mkuu wa Kibrazili Roberto Oliveira, wenyewe wana Lunyas wamempa jina la Robertinho. Kocha huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa kutokana na jinsi ambavyo timu inacheza, basi mashabiki hawaridhishwi na kiwango kinachoonyeshwa na mashabiki. Wameanza tayari kuleta zile taarifa za kutaka kocha huyu aweze kuondolewa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia katika michezo ya ligi kuu ya NBC, Simba wamecheza mechi mbili na kocha huyu, ukiangalia jinsi ambavyo timu ilikuwa ikicheza, timu ilikuwa inapata matokeo, lakini tunaona kwa upande mwingine timu inashindwa kucheza vizuri ule mpira ambao watu wengi wameuzoea. Simba wanakufunga na kutoa soka safi. Kwa hiyo mashabiki kwa sasa wameanza kulalamika na kutaka kocha huyu aweze kuondoshwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini habari ambazo tumeweza kuzinasa kutoka kwa vyombo vyetu ni kwamba Simba Sports Club kwa uongozi wao kwa sasa wana mpango wa kumrejesha kocha Juma Mgunda ambaye atakwenda kufanya kazi na kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu ukimwangalia Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri sana katika kipindi ambacho aliweza kuiongoza Simba Sports Club kama kocha ambaye alikwenda kukaimu nafasi ya kocha aliyeondoka, hapa tukienda kumwongelea Zoran Maki. Sasa taarifa zilizopo, kwa sababu kocha Juma Mgunda ameweza kupewa cheo cha kuwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi kocha huyu anarejeshwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kusaidiana na Robertinho Oliveira, kwa sababu ukiangalia Simba wana michezo migumu inayokuja mbele yao. Ukiangalia Simba wana mchezo wa marejeano utakaochezwa Oktoba 1 ya mwaka huu 2023 dhidi ya powerdynamos, lakini ndani ya mwezi huo wa 10 Simba watacheza mchezo wa African Football League, mchezo ambao watacheza dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Kwa jinsi ambavyo Simba inacheza kwa sasa, mashabiki wanahofu kuelekea katika mechi, huenda wasifanye vizuri, kwa sababu malengo ya Simba ni kufanya vizuri mbele ya Al Ahly, kwa sababu mnyama ni timu kubwa, timu namba 7 kwa ubora barani Afrika, basi inahitajika wawe na ubora hata mpinzani wanapokutana naye basi aweze kuihofia klabu ya soka Simba. Kwa hiyo habari ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Mgunda anarejea tena ndani ya kocha Wekundu wa Msimbazi kama kocha msaidizi, akienda kusaidia na Robertinho ili waweze kulirejesha lile soka safi ambalo watu wengi wamezoea kuliona, pira biriani la klabu ya soka ya Simba ambalo limezoeleka kuonekana katika viunga vya Wanalunyas. Kwa hiyo tunaona hiyo ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba Sports Club, nini maoni yako? Je, kwa upande wako una nchi ya kuongelea? Je, Robertinho afanye kazi na kocha Juma Mgunda ama aendelee kupewa timu aishikilie peke yake? Shuka eneo la comment kadonoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.